Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuko leo tarehe 21 ya mwezi wa 11 na tunaendelea na kipindi chetu cha kila siku cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku, na sasa tunaendelea na funguo tano za kusaidia kufungua hazina za mbinguni ili ufanikiwe kiuchumi. Na mimi ni Mwalimu Baraka MBONALIBHA wa Word Eternal Ministries. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi hivi, washirikishe wengine ambao unafikiri masomo haya yatawajenga. Unaweza kulike kwenye akaunti yetu, unaweza kusubscribe hapo na kuweka notification ya vipindi vingine visikupite, lakini pia unaweza kushare na wengine. Na huo ni uinjilisti wako kwa njia ya mtandao, na Mungu akubariki sana unavyofanya hivyo. Jana tulianza kuangalia mambo sita, mduara wa mambo sita ambayo yako kwenye roho ya imani yanayokusaidia kuamini sawasawa na kufanya imani kuwa msingi wa ufunguo wa ufunuo. Tunasema imani ni msingi wa ufunguo wa ufunuo kulingana na mambo mawili makubwa ambayo nilikwambia juzi. Moja, kwa sababu tafsiri yenyewe ya imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana maana yake ni kuwekwa wazi, kufunuliwa, ni ufunuo wa mambo yaliyofichika. Kwa hiyo hakuna ufunuo kama hakuna imani, au ufunuo ukiweko kama hakuna imani basi umekuwa bure. Lakini jambo la pili, mara nne katika Biblia explicitly, wazi wazi, Biblia imesisitiza mwenye haki hawezi kuishi pasipokuwa na imani. Kwa hiyo maisha ni imani, lazima uamini. Imani kila mtu anayo ya kuzaliwa nayo, nilikwambia jana, lakini kuna imani ambayo inakuja kwa ngazi ya Roho kwa sababu umempokea Kristo. Galatia 2:16 iko imani ya Kristo. Hiyo imani ikija ndani yako inakuja na roho ambayo ni roho ya imani, na ile inakufanya moja, hii roho iwe ndani yako; pili, uone na hivyo uamini. Warumi 4:20 tumesoma jana, alivyoiona ahadi Ibrahimu hakusita kwa kutokuamini, akijua hakika Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo imani na roho ya imani inakupa kuona rohoni zaidi kuna kufungua imani yako zaidi. Jambo la tatu lililobebwa na roho ya imani nataka nikupatie leo. Jambo la tatu, imani inakupa kunena. Imani inakupa kunena, na unanena nini? Yale uliyoyaona rohoni ili yatokee. Kumbuka juzi kwenye mambo sita kuzingatia kwenye ufunguo wa ufunuo, ukishaona rohoni yanene kwa maneno ya rohoni mpaka yatakapokuwa halisi. Hapa pia kwa hiyo tunasisitiza ukishayaona rohoni hakikisha unayanena, kisha unayaongea. Wakorintho wa pili ili sura ya 4 mstari wa 13 ndivyo tulivyosoma. Biblia inasema tukishaona, kwa sababu tumeona tunanena. Korintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13 ambao unatuambia habari ya roho ya imani, unatupa jambo hilo pia. Unasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Kwa hiyo roho ya imani iko ndani yetu kama ilivyoandikwa, niliamini, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Kwa hiyo roho ikija inakupa kuamini toka imani hadi imani. Ukishaamini inakusukuma kunena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo hakuna imani iliyo ya kimya kimya. Kila imani ikija inakuja na ujasiri wa kunena, kwanza rohoni, kama ambavyo tulisema kwenye yale mambo sita kuzingatia kwenye imani, na kisha unaweza ukayasema mwilini. Unakupa kunena ili yatokee. Usisahau Mithali 23 mstari wa 7 tulisoma pale mwanzoni, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Alafu Biblia inasema maana akuambia, akuambia. Kwa hiyo kuna sehemu ya pili ya kuona ambayo ni kutamka, akuambia. Kwa nini? Kwa sababu ameona nafsini. Sasa kuna kipengele cha pili cha kutamka, cha kunena. Kwa hiyo hakikisha kile unachokiona unakitamka, kile unachokiona unakitamka, kile unachokiona, na usisite site. Biblia inasema ukisita sita, Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Mungu hafurahishwi na wewe. Kwa hiyo kile unachokiona, hii roho ya imani na kusukuma kutamka kile ambacho umekiona. Jambo la nne, hii inakupa kuona zaidi. Nilikwambia juzi ya kwamba imani ni macho ya rohoni. Kwa hiyo imani inakupa kuona. Na huku sio kuona tu kule ambako kunakufanya uamini tena, huku ni kuona kwa aina ya pili ambako kunaondoa uoga ndani yako. Sasa inakuondolea hofu, inakuondolea mashaka na inakupa nguvu ya kutenda mambo, kwa sababu anasema alitiwa nguvu kwa Imani. Angalia Warumi sura ile ya 4 ambayo tumesoma mstari wa 20. Warumi ile sura ya 4 mstari wa 20 ambayo tumesoma, Biblia inasemaje? Biblia inasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Kwa hiyo inakupa kuona ambako kunaondoa uoga, kunakutia nguvu ya kutekeleza kile kitu ambacho umekuona. Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kwa hiyo imani au roho ya imani inapokuja ni mchakato wa kwanza. Mchakato wa pili inakupa kuamini kwa sababu umeona kwa imani, kwa hiyo inaongeza imani yako. Mchakato wa tatu inakupa ujasiri wa kunena yale ambayo umeyaona rohoni ili yatokee. Ujasiri wa nne inakupa kuona kunakoondoa uoga, hofu, wasiwasi unaondoka. Waebrania 10:38 inasema akisita sita sipendezwi naye. Kwa hiyo pasipo kuwa na mashaka, unaondoa hayo mashaka kwa kuwa na roho ya imani. Roho ya imani inaondoa mashaka. Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Warumi sura ya 8 mstari wa 15, Biblia nilionayo inasema, kwa kuwa mkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Kwa hiyo imani ya Kristo inapokuja ndani yako, unapokea roho ya imani. Roho hii inakuondolea hofu, hauwi mtumwa tena, hauwi na wasiwasi, unakuwa na ujasiri wa kufanya mambo pasipokuwa na wasiwasi. Korintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 12. Korintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Angalia jinsi ambavyo Biblia inazungumza kuhusu imani. Sura ya 2 mstari wa 12, Biblia inasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Naona tukupokea roho ya dunia ambayo ni roho ya hofu, roho ya woga. Tumepokea roho wa Mungu tupate kujua tuliyokirimiwa na Mungu. Imani inakupa kuona kunakoondoa uoga wa kufanya mambo. Unatenda kwa sababu sio kwamba hauoni hatari mbele. Imani na hiyo roho ya imani imekusukuma kufanya, ukiamini ya kwamba Mungu atatimiza yale aliyoahidi. Uwe na siku njema sana, tuonane kesho asubuhi. Mungu akubariki sana. Amen.